Ya, ni kweli kwamba tunaongea walau kwa mbali, dunia inaweza ikawa inasikia tunaongea nini,
Hayatakuwa ya bure maneno haya,
lakini ni baada ya safari ndefu ya kufanya vitu vingi.
haitakuwa ya bure ibada hii, hayatakuwa ya bure maombi haya,
Ukiangalia hapa
kwa sababu vikiwa vimeondoa uoga, unyonge, kujidharau ndani yangu, mtu ambaye sikutegemewa ningeweza kuja kwa hivi.
leo ndio siku tunapanga panga, najaribu kuangalia kazi nyingi nilizowahi kufanya.
Basi maneno haya na uhakika yaweza kufanya kuwa shujaa, hata kama umejidharau je.
Hapa ukiangalia vingi vimeshapangwa, lakini kuna album tofauti, DVD tofauti, filamu tofauti, mahubiri ya aina tofauti,
Ya bure
kuna makasha,
maneno
makava ya aina tofauti.
hayatakuwa ya bure, haya maneno yako hayatakuwa ya bure,
Najaribu kuona yote haya ni majaribio ya kumbadilisha mwanadamu. Kija humu ndani nakuta kuna DVD empty, maboksi tu ya kutosha mahali. Kuna DVD empty, maboksi ya kutosha tu mahali. Hivi vyote vinaonyesha kazi mbalimbali ambazo tumefanya mpaka leo hii. Pengine sauti inayoweza ikawa inasikika sasa ni mjumuisho wa taabu na masumbufu ya siku nyingi. Sio mwisho hapa, natoka nje niweze kuonyesha vitu kadha wa kadha. Vingi vimeharibika, vingi havitafanya kazi tena, na ukiviangalia ni mamilioni ya shilingi. Lakini kigeuka nyuma nasema kusudi langu halikuwa kuharibu, lilikuwa kusaidia roho ya mtu. Kama vimeharibika vitu, kusudi lililokuwa ndani ya vitu hivi halijaharibika.
Wasiweze kunyamaza, wasiweze kunyamaza.
Na break kidogo hapa, niende nipige picha na vitu vingine nje wakati watumishi wanapanga.
Haleluya!
Nikumbusha kijana hapa Robert ananiambia, Amoni ananiambia itakiwa ziwepo na zile cassette, zile tape. Nilikuwaga na cassette zaidi ya 600 cassette za zamani, kabla ya CD tulikuwa natumia cassette. Mpaka soko la cassette inakufa nilikuwa na akiba ya cassette zaidi ya 600.
Wanyonge wanakwenda kuwa mashujaa kwa neno lako.
Baadaye wakatupa vijana baada ya kuona soko lake limekwisha kabisa. Yote hayo ni majaribio.
Maneno haya hayajawa bure kwenye maisha yangu, yamenibadilisha mimi kuwa nyoka, kuwa simba.
Hizo kaseti zimetengenezwa mwaka 2007, 2008 pale. Safari
Hata mwanamke huyu, kijana huyu,
ya kujaribu kuokoa na kuongea na roho ya mwanadamu.
inawezekana
Naendelea na hapa ni nje,
aliye tayari. Unaujua moyo wako unaniwezesha, sema nifwilile une, niko tayari Baba.
mzigo ndo umemwagwa hapa, unatafutwa kupangwa. Hapa ni nje. Hivi vyote ni vitu ambavyo nimevifanya kutafuta kuokoa roho ya mwanadamu. Hapa ni mzigo uko nje unasubiri kupangwa. Mzigo uko nje, makasha mbalimbali ya filamu, ya mahubiri,
Nauliza, ni ambaye
ya tenzi, ya nyimbo za kawaida, dhambi na ua, vitabu,
kuhatarisha maisha yake, afundishe vijana
tray hizi kwa ajili ya kuprintia DVD,
niko
Kuna tray hapa, tray hizi kwa ajili ya kuprintia DVD hizi. Haya ni majaribio ya kuokoa roho za watu. Hatujamaliza, naingia ndani hapa. Naingia ndani hapa ambapo tumeweka, tunataka kuweka kama store. Ziangalie speaker, angalia speaker hizi sio zinazotumika kanisani, ni speaker ambazo zote zilinunuliwa ili ziwe zinagawanywa. Angalia ule ni wino kwa ajili ya printer, nilinunua printer A3 lakini mafundi waliniibia. Hii kwa ndani hapa ni printer kwa ajili ya kuprinti DVD kwa juu. Hizi hapa ni duplicator. Duplicator kwa ajili ya kudouble DVD. Najua hazionekani vizuri, lakini ziko tatu hapa. Duplicator ziko hivyo, zinaingiza DVD 10 10. Ziko tatu hapo. Yote hayo ni majaribio ya kuokoa roho za watu. Angalia juu kabisa kule, juu kabisa mahali fulani juu hapa. Kiangalia hapa, hizo ni stika za TRA. Bunda zaidi ya 5 ziko hapa, hizi juu hapa mahali fulani hapa. Zinunuliwa na fedha, lakini ndio hivyo.
Watu wengi, watu wenyewe wameingia makanisani na wenyewe wapate nyumba, wapate gari, wapate nyumba.
Vilivyoharibika ni mamilioni ya shilingi.
Watu wametega.
Vitu ambavyo pengine havitafanya kazi kabisa ni mamilioni ya shilingi.
Tupu ukienda kwa
Lakini ule moyo na lile kusudi la kwa nini
sarakasi mwanzo mwisho.
tulikuwa tunafanya hivi vitu, ule moyo utabaki vile vile.
Kutamka habari sawa sawa
Ni kweli ni usiku,
ili ajinufaishe.
nasikia sauti za maombi,
Ili wapate nini? Sio
watu wapo kwenye maombi, lakini
hakuna anayetamka sawa
nimeona niongee kuhusiana na tumefanya mangapi mpaka tuko hapa tulipo. Tumekuwa na moyo wa aina gani? Nataka hata watoto mnaotaka kuwa kama Mbarikiwa, mwe mnaona Mbarikiwa aliyefurukuta kwa kiwango gani ndiye mnayetaka mfanane naye. Najua nyie wengi wenu hamtaki kuharibikiwa, wengi wenu hamtaki kuharibikiwa. Tuko tunapanga kwa sababu chumba hiki tunataka kitumike kwa mambo mengine, ndio nimo vilivyokuwa vimehifadhiwa. Nataka kuwa kama Mbarikiwa, lakini pengine hujawahi kujua unataka kuwa Mbarikiwa wa aina gani, aliyesumbuka na kutaabika kwa kiwango gani. Haya ni mabango. Haya yalikuwa kwa ajili ya filamu ya Mlokole wa Kijijini, kwa ajili ya kubandika, kwa ajili ya kubandika ya mabango, ilikuwa kwa ajili ya kubandika unapouza filamu yakaharibika. Haya ni mabango yalikuwa kwa ajili ya kutangaza kazi mbalimbali za Mbarikiwa, kazi mbalimbali za Mbarikiwa. Yalibandikwa mpaka yakafika mwisho, mpaka yakafika mwisho. Haya ni mabango yalikuwa ya matangazo kwa ajili ya mkutano, ambayo bado mabango haya hayatatupwa, yataenda kupotelea kwa watu. Hakuna karatasi itakalotupwa.
Kuna karatasi itakalotupwa, yatapotea wakati yanaongea na roho ya mwanadamu. Napotaka kuwa kama Mbarikiwa, hebu ione taabu yake, ione taabu yake na masumbufu. Magari kadha wa kadha amenunuliwa katika jaribio la kutaka kuokoa roho za watu. 95% ni kwa gharama zangu mwenyewe, kama si 98%. Na niko hapa nsiwe na chochote mfukoni, lakini nasema duniani nimejaribu. Unakwenda, nataka nikuonyeshe vitu vingine ambavyo vimo ofisini, kwa wamefunga. Ingie niingie sound room uone mazagazaga yalivyo. Yote ni kujaribu kuokoa roho ya mwanadamu. Kwa ni usiku watu wanaomba. Huku ni giza, ingine nitakuonyesha wakati mwingine. Giza na taa hawajaifanyia kazi, lakini natamani kuonyesha mazagazaga mengi yaliyojaribu kuokoa roho ya mwanadamu. Giza, lakini takuja kuonyesha mazagazaga mengi yaliyojaribu kuokoa roho ya mwanadamu.